Happy weekend watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kama vile ambavyo ilikuwa imepangwa, hatimaye mwili wa aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga umewasili kule Kisumu County siku ya leo. Sasa hivi umetoka Kisumu Airport na umeelekea kule Jomo Kenyatta International Stadium kule Mamboleo Grounds, ambapo sasa hivi watazamaji wangu mwili wake umeweza kufika na maelfu ya supporters wa Raila Amolo Odinga nao wanaendelea kuingia kwa wingi. Watazamaji wangu, ili zoezi la kupokelea mwili wa Raila Amolo Odinga kule Kisumu County siku ya leo liliweza kuanza hapo jana usiku. Kule watazamaji wangu, supporters wa Raila Amolo Odinga hawakuweza kulala, walikesha wakiusubiri, wakiomboleza kupokea mwili wa Raila Amolo Odinga pale Mamboleo Grounds siku ya leo. Na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen mtazamaji wangu, ndio maandalizi yanaendelea sasa hivi, na wakati wote kuanzia sasa hivi wananchi watakuwa wanaruhusiwa kutazama mwili wa Raila Amolo Odinga, huku maombolezi ya kitaifa yakiendelea kushuhudiwa kwa siku ya tatu kule Kisumu County siku ya leo. Kuna viongozi mbalimbali kutoka kule Luo Nyanza ambao tayari wamefika pale, akiwemo gavana wa Kisumu County Mheshimiwa Anyang' Nyong'o na magavana wengine kutoka kwenye zile kaunti zingine pale Luo Nyanza wako hapa siku ya leo, lakini hatujui kama Rais William Samoei Ruto atakuwa anafika huku siku ya leo, ukizingatia kwamba yeye amekuwa na wale viongozi wengine kule jijini Nairobi ambako wamekuwa wakiongoza shughuli ya kuomboleza kifo cha Raila Amolo Odinga kwenye uwanja wa Kasarani pamoja na uwanja wa Nyayo Stadium. Kwa hivyo watazamaji wangu, huku maelfu ya supporters wa Raila Amolo Odinga wakiendelea kuingia kule kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Stadium, kwa upande mwingine ni kwamba habari ambazo tunazipata ni kwamba tayari kuna fujo na vuta ni kuvute ambazo zimeanza kuingia pale kwenye uwanja wa Mamboleo Ground siku ya leo, ambapo kuna watu kadhaa ambao wanataka kuanza kuleta ghasia na vurugu katika hii shughuli ya kutazama mwili wa Raila Amolo Odinga pale Mamboleo Grounds. Lakini nao usalama, watazamaji wangu, unazidi kuimarishwa hapa kwa sababu kumbuka, ili zoezi zima kutoka kule jijini Nairobi limekuwa likiongozwa na wanajeshi, na hivyo hivyo ndio inafanyika siku ya leo, kwa sababu watazamaji wangu, kama kweli sio uwepo wa wanajeshi leo, hii shughuli zima haingekuwa imeweza kufaulu. Kutoka kule jijini Nairobi mpaka kule Kisumu, watazamaji wangu, haingekuwa ni rahisi. Kwanza wakati mwili wa Raila Amolo Odinga ulipofika kule Jomo Kenyatta International Airport jijini Nairobi, hapo ndio maelfu ya wananchi walianza kuzua fujo, wakaanza kuzua ghasia mpaka kule Kasarani ilikuwa ni hivyo hivyo, na kwa hivyo wanajeshi wakalazimika waweze kutake full control na kuhakikisha kwamba hali ya usalama iko imara na mwili wa Raila Amolo Odinga unalindwa usije ukapata fujo ama ghasia zozote kutoka kwa hawa supporters wake ambao walikuwa wanang'ang'ania kutaka kutazama kule jijini Nairobi. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka kule jijini Kisumu uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, ambapo bado kuna wananchi wengi ambao wanazidi kujitokeza. Barabara zimejaa sasa hivi, shughuli za usafiri zimeweza kutatizika kwa sababu watu wengi ama idadi kubwa ya watu wanaelekea pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta Stadium pale Mamboleo Grounds kwa hii hafla ya siku ya leo. Ni hafla ya kipekee, ni hafla ya mwisho ya kumpatia heshima aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kabla hajapumzishwa kule manyumbani kwake Siaya County kwenye eneo la Bondo. Kabla ya kupeleka pale ground, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tunazidi pia kuomba kushirikiana na maafisa wa usalama jinsi tulivyokuwa tumesema hapo jana. Tuwashukuru hapo jana wakazi wa Kisumu, mliweza kukariri kwamba tutakuwa na amani, mkaweza kuwasha mishumaa. Mama Ida Odinga akaweza kuomba tuweze kuomboleza kiongozi wetu kwa amani. Tunaomba tuwe watulivu, tuweze kuomboleza kwa amani.
Na kupeana heshima za mwisho kwa kiongozi wetu. Mwenyezi Mungu ameona ni vyema Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kutangulia mbele za haki, na inshallah mimi na wewe siku moja tutaweza pia kuelekea kule. Kwa hivyo jinsi Mama Aida aliweza kukariri jana kule Nyayo, nitaomba wananchi wazalendo wa Kisumu tuweze kuomboleza baba kwa njia ya heshima na amani.
Kwa njia ya heshima na amani.
Tafadhali.
Tafadhali.
Msonge nyuma, mlia mkiwa nyuma. Ingekuwa mimi naongea na nyinyi mnalia kwa mic. Security officers, tafadhali mnaombwa muweze kufika kwa main podium. Mnaombwa muweze kufika hapa juu kwa main podium ili tuweze kuwa na protocol kidogo ya wenzetu kuweza.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na ni shughuli ambayo inaanza sasa hivi mpaka kule majioni. Alafu baada ya hapo mwili wa Raila Amolo Odinga sasa utakuwa unaenda kuhifadhiwa hadi siku ya kesho, ambapo ndio siku ya mazishi, ndio siku ya mwisho ya kumpatia heshima zake za mwisho aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ni siku ambayo tunatarajia pia wananchi wataweza kuruhusiwa wakaweze kumpumzisha ama kumpatia heshima za mwisho kinara wa ODM ama aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kule manyumbani mwao Bondo. Watazamaji, ninakomea hapo, lakini sijui wewe uko wapi siku ya leo, kama uko kule Kisumu ama uko kule tu karibu na maeneo ya Mamboleo Grounds, wewe utajitokeza kutazama mwili wa Raila Amolo Odinga kabla hajaweza kufikishwa manyumbani kwake na kupumzishwa siku ya kesho. Na pia wewe mtazamaji wangu, unahisi vipi kuhusiana na kumpoteza baba Raila Amolo Odinga kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya? Kwa maoni yako ya mtazamaji, unaona kweli tutampata kiongozi mwingine ambaye ataweza kuvaa kiatu cha Raila Amolo Odinga na kuongoza upinzani kwa kipindi kirefu na kupata umaarufu kama wa Raila Amolo Odinga? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu. Na kabla sijatamatisha, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, share na comment, ndipo hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.